Kwa majina naitwa John Edward Msafiri, ni mfanyakazi wa hospitali ya Rufaa Nkinga kitengo cha maabara, maabara ambayo imepata ithibati ya kimataifa mwaka jana katika maeneo matano ya upimaji. Kwa hiyo ni maabara ambayo inafuata vigezo vya kimataifa ambavyo vinahitajika ili kukidhi kupata majibu bora. Na kwa leo nitakachoanza kukizungumzia kinacholeta majibu bora ni hatua ya mapokezi na uchukuaji wa sampuli ambazo mteja wetu huwa anaenda kuchukua mwenyewe na kuleta maabara kwa ajili ya vipimo. Kwa maana ya maabara, unapofika kwenye mapokezi ziko sehemu tatu. Kuna eneo la kwanza ambalo wagonjwa hukaa kusubiria kuingia ndani ili apokelewe, maana pia kuna eneo la mapokezi, na pia kuna eneo la phlebotomy ambapo ndipo sampuli zinapochukuliwa. Ningependa tu kutoa ufafanuzi kwenye hili. Kitendo cha kumchukua mteja sampuli huwa ni siri kati ya mteja na yule mtu ambaye anamchukua sampuli. Kwa hiyo inapofikia wakati unaona kuna mtu mwingine anachukuliwa sampuli, ni vizuri ukasubiri, usiingie kwenye eneo hilo, kwa sababu utakuwa umeingilia uhuru wake na itakuwa haipendezi. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu kushauri hilo kwamba ili kufikia viwango sahihi vinavyotakiwa kwenye lile eneo ambalo tunachukulia sampuli za mteja, ni vizuri akawa mteja peke yake pamoja na mtoa huduma, na mtu mwingine asiingilie hilo eneo mpaka yule mmoja atakapokuwa amekamilisha hilo huduma. Lakini nitaka kuzungumza uchukuaji wa sampuli zile ambazo mteja anaenda kuchukua yeye baada ya kuelekezwa na wafanyakazi wa maabara. Leo nitazungumzia sampuli mbili tu, uchukuaji wa stool kwa maana ya haja kubwa na mkojo. Mkojo tunao vipimo vya aina mbili. Kuna vile ambavyo ni vya kawaida vya kila siku tunasema routine, na kuna wengine wanachukua mkojo kwa ajili ya kufanya culture na sensitivity. Kipo kikopo hapa ambacho mteja huwa anapewa kwa ajili ya kuchukulia mkojo. Kama ni mkojo tu rutini wa kawaida, yani kwa siku anataka kufanya kuangalia mambo mengine, unapopewa hii hakikisha mkojo huo umeweka zisizidi mils 20 mpaka 30. Kuna mahali wameonyesha kabisa kwamba kuna mils ngapi, hakuna sababu ya kujaza hili kopo. Lakini ukiambiwa mkojo kwa ajili ya culture and sensitivity, hapa kidogo kuna hatua za kufanya. Kwanza lazima uwe ni mkojo wa asubuhi. Lakini namba mbili, unapofika eneo la kuchukulia sampuli, kitu cha kwanza utakachoanza nacho, unatakiwa kwa mwanamke ni vizuri ajisafishe sehemu zake za siri. Jisafishe vizuri, alafu utaachia mkojo wa kwanza utatoka, kisha ule mkojo wa kati ndio utauweka humu, na wa mwisho utauacha utoke, kisha funga hiki kikopo chako na kirudishe maabara. Hakikisha wakati mfanyakazi wa maabara anakupa kimeandikwa jina lako, namba yako, kwa ajili ya kuto kuchanganya majibu na mtu mwingine, na ni vizuri zaidi ikawepo tarehe, hata muda ambao kimechukuliwa. Na mara nyingi kikopo hiki kinakuwa hakina kitu ndani yake, kinakuwa kiko wazi na kimeandikwa urine container, na hapa mbele yake utaona kuna lebo ambayo imeonyesha vitu ambavyo vinahitaji kuchukuliwa. Kuna kikopo kingine kinafanana na hicho, inaitwa stool container. Hii stool container yenyewe ndani yake utakuta kuna kijiti au spatula wengine wanasema. Hii kazi yake ni kuchukulia ile haja kubwa kwa ajili ya kuweka humu ndani ili uwe na sampuli ambayo iko sahihi. Sasa Hapa kuna elimu kidogo, kuna mambo mengi ya kufanya. Unapokuwa umejisaidia ile haja kubwa, unataka kuleta maabara kwa ajili ya uchunguzi, kuna mambo ya kufanya ili tupate majibu sahihi. Kama ile haja kubwa imeachia mahali kuna kama majimaji au kuna kama damu au kama makamasi, hilo ndilo eneo ambalo tunataka ulichovye kwa kutumia kijiti hiki uweke humu, linatufaa sana kwa ajili ya upimaji, kwa maana tunaamini kwamba eneo hilo inaweza ndio likawa lililoathirika na ni rahisi kuona wadudu. Kama itatokea ile haja kubwa itakuwa haina mahali popote ilipoachia, haina majimaji, haina damu, haina makamasi, tunashauri kwa kutumia kijiti hiki uchukue sehemu ndogo ya kwanza, uchote katikati na uchote sehemu ya mwisho, ndio utuletee kwa ajili ya upimaji. Ukifanya hivyo unarahisisha kazi na inasaidia sana urahisi kwa ajili ya kupata majibu ambayo yako sahihi. Kinyume cha hapo, ukichukua tu bila kufata mpangilio huu, ni rahisi sana kutokupata majibu yasiyo sawa na ambayo hayatakusaidia. Kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, eneo la uchukuaji wa sampuli lina asilimia zaidi ya 70 ya utoaji wa majibu bora kama itachukuliwa kwa usahihi. Na kama utakuwa hujaelewa vizuri, ni vizuri ukaongea na mtaalamu wa maabara ambaye utamkuta pale eneo la mapokezi akueleweshe namna gani unatakiwa uchukue sampuli kwa usahihi. Kwa zile za damu ambazo wanachukua pale wataalamu wa maabara, tutakuchukua sampuli ambayo haipungui mili 3 mpaka 5, ndio inatusaidia sana kwa ajili ya uchunguzi wa vipimo mbalimbali. Kwa hiyo niombe ushirikiano wenu. Ni vizuri tuhakikishe kwamba kabla hujatoka maabara, kwa kile kipimo ambacho wewe binafsi unataka kwenda kuchukua nje ya mtumishi wa maabara, muulize vizuri akupe maelekezo ya kutosha, ili ukalete kipimo ambacho sampuli hiyo itakuwa inakidhi vigezo, na ndipo tutakapopata majibu sahihi ambayo yanaweza kukusaidia. Nje ya hapo itakuwa ni ngumu sana. Tumetoa elimu hii ili watu waifahamu, kwa sababu wakati mwingine unaweza kutoa wafanyakazi wana shughuli nyingi, wasikwambie hivi, ila zingatia hayo namna ya uchukuaji wa sampuli. Kwa kusummarize tu niseme kwamba nimeshauri kwamba kwa mkojo ambao tunauotesha ni vizuri uchukue asubuhi na uchukue mkojo ule wakati, na uwe umejisafisha kama ni mama sehemu zako za siri vizuri, ili tusichanganye wadudu ambao wale ni wasaidizi wa miili yetu na wadudu ambao ni maadui wa miili yetu. Karibuni sana hospitali ya Rufaa Nkinga, karibuni sana maabara yetu, tunafanya vizuri na tuko tayari kuwasaidia. Hospitali ya Rufaa ya Nkinga ni tumaini la afya yako.